Na mtazamaji, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kukosoa vikali serikali ya Kenya Kwanza, kwani Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya boma la mtoto wake kuvamiwa na baadhi ya maafisa wa polisi walioweza kutumwa na viongozi wakuu kutoka katika serikali ya Kenya Kwanza, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyeweza kuhudumu kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya kwa mihula miwili ameweza kukashifu jinsi ambavyo uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza unavyoongoza taifa hili la Kenya, na sote tunafahamu kwamba hakuna uhusiano mwema kamwe kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, siku ya leo imeweza kuwa mara ya kwanza baada ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyeweza kuhudumu kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya ameweza kujitokeza hadharani baada ya maafisa wa polisi walioweza kutumwa na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kuvamia katika boma la mtoto wake. Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kutoa maneno mazito dhidi ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Sote tunafahamu kwamba siku chache zilizoweza kupita, Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kumhusisha Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kusimamia maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Vilevile naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua pamoja na Kimani Ichung'wah aliweza kutoa tishio kwa shamba la Mama Ngina Kenyatta, jambo ambalo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta siku ya leo hajaweza kulinyamazia bali ameweza kulizungumzia. Na pia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuweka wazi kwamba endapo uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wangetaka kupambana naye binafsi, hivyo basi ameweza kuwapa nafasi hiyo. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na tukio la maafisa wa polisi kuvamia katika boma la mtoto wa Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.